Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amehimiza watumishi wa umma kutimiza wajibu wao wakiwa ofisini na kuahidi kuendelea kuchukua hatua mpaka watu wote wakubali kuwajibika. Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akiwa kwenye ziara maalum katika wilaya ya Kusini ya kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kumpigia kura nyingi na kumpatia ushindi wa kishindo.
Kuja kushukuru na kushukuruni sana, mmefanya kazi nzuri sana. Mwenyezi Mungu atujalie Chama cha Mapinduzi, basi ile imani ya watu waliotupa tusiwaangushe. Tujitahidi kama serikali kuhakikisha kwamba yale yote tulioahidi tunayatekeleza. Na nyinyi wana wa CCM mna jukumu la kutusimamia sisi serikali. Pale mnapotuona tunateleza, tuambieni. Pale mnapoona wawakilishi na wabunge wanateleza au wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tuambieni. Tutafanya mabadiliko ya mara moja ili kuhakikisha kwamba hatuangushi wananchi.
Aidha, Rais Mwinyi amezungumzia suala la amani, umoja na mshikamano na kuwataka wana CCM kuunga mkono suala la serikali ya umoja wa kitaifa ili kuzidi kudumisha amani nchini.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, umoja leo tunao, japo unahitaji kuhimizwa zaidi, lakini tunao, si haba, si hivyo tulivyokuwa. Leo watu wameanza kunielewa kwamba lazima wafanyakazi wa serikali wawajibike, na wale ambao bado wanadhani kwamba ninatania, basi wakae wakijua watanitambua hivi karibuni.
Katika ziara hiyo pia Mheshimiwa Rais amepitia katika wilaya ya Kati Unguja na kuzungumza na wanachama wa CCM ndani ya wilaya hiyo katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA. Ndani ya wilaya ya Kati, Mheshimiwa Rais amesema atahakikisha huduma zote za kijamii ikiwemo maji na umeme zinafika kwa wananchi na kwa wakati.
Tulisema tutaboresha huduma za afya, tutaboresha elimu, tutaboresha upatikanaji wa maji. Kila ninapopita ninaambiwa kwamba bado katika maeneo haya kuna matatizo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Nataka niwaahidi wananchi wa Zanzibar kupitia kwenu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba kwa kweli tunajipanga kuhakikisha kwamba tunatoa huduma za jamii zilizokuwa bora kwa wananchi wote.
Akiongelea suala la uchumi wa bluu ambayo ndiyo sera yake kuu, Dr. Mwinyi ameahidi kuweka nguvu nyingi sana katika sekta ya uvuvi na kusema kuwa serikali imeanza na kutekeleza mradi mkubwa wa ujengaji wa bandari ambao utahusisha pia bandari ya uvuvi.
Juzi tulitia saini ya makubaliano ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani, Bumbwini na Mangapwani, bandari kubwa ya kisasa itakayobadilisha uchumi wa Zanzibar. Kesho kutwa Jumatatu tutatia saini mkataba mwingine wa ujenzi wa bandari ya uvuvi ya Mpigaduri. Lakini tuna watu kadha wa kadha wamejipanga kuja Zanzibar kwa ajili ya kusaidiana na sisi katika miradi mikubwa ya maendeleo.
Bila shaka ziara hiyo imekuwa chachu kuu ya kuwakumbusha wanajamii kila mmoja kutimiza wajibu wake kwa nafasi yake, na yeye Mheshimiwa Rais amesema atatimiza kila ahadi yake aliyoahidi wakati wa kampeni. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.